Huyu ni nabii Yeremia. Aliitwa wakati ule kulikuwa na shida kubwa sana katika nchi Israeli, walikuwa wametekwa nyara na wakapeleka katika nchi ya wenyewe kule, wakawa wanateswa sana, hawakuwa na amani. Yeremia mwenyewe hakuwa na amani sababu ukiangalia aliwekwa gerezani mara nyingi sana, gereza mbalimbali. Kuna wakati mmoja hata aliwekwa katika shimo ilikuwa na maji, akatiwa ndani, maji ikawekwa mpaka hapa kooni, na aliteseka sana pale, alikuwa mzee. Yeremia ni nabii, alitoa unabii katika shida nyingi sana, na alipitia uzito wa maisha sababu ya nchi ya Israeli. Alikuwa na uwezo wa kutoroka, lakini hakuweza kutoroka. Alikuwa na uwezo hata kuachana na Mungu, lakini hakutaka, sababu yeye alikuwa anaona ya kwamba kama ni kuteseka, wacha niteseke pamoja na ndugu zangu. Haleluya! Na ndio Mungu akamnenea wakati wa shida na wakati wa mateso. Wakati ule Waisraeli walikuwa wanapitia uzito mwingi, akamnenea. Wakati ule walikuwa wamekosa tumaini. Wakati ule walikuwa wamefika mahali wakaona ya kwamba hakuna neno litafanya tutoke katika utumwa. Utumwa ile tuko nayo siku ya leo, watu wameshikwa na utumwa mbalimbali. Kuna ule aliye na utumwa wa biashara, hana biashara yeyote, anataka biashara, hana kazi. Yeye ni mtumwa wa shida, yeye ni mtumwa, mwingine ni mtumwa wa magonjwa, naye anatafuta ile njia atatoka katika ile utumwa, anashindwa. Mwingine ni mtumwa wa madeni, mwingine ni mtumwa wa shida mbalimbali. Kila mmoja ametekwa nyara na kuna mahali amewekwa na shetani. Unalia ukiwa pale, unakaa pale umekosa tumaini, umekaa pale unaangalia kwamba hii maisha 2024 nilikuwa na shida, this is 2025 na the same challenges nilikuwa nazo last year ndio zimevuka this year. Kweli hapa nitatoboa. Mungu anakuambia leo utatoboa in Jesus name. Hallelujah. Hapo ndio Waisraeli walikuwa. Haya maandiko imeandikwa tujua kwamba hata kama unapitia katika shida, Mungu anatembea pamoja nawe. Hata kama umefika mwisho, Mungu amefika, ako pamoja nawe. Ndio Mungu akaambia mimi Yeremia, aambia hawa watu hii maneno, because wanaona vile wanapitia njaa, wanapitia magonjwa, wanapitia mateso, wanapitia maneno mbalimbali, waambia maneno because I know wameplan a lot. Kuna wale wana plan kutoroka, kuna wale wanatoroka wana plan kujinyonga, kuna wale wana plan kufanya mambo mbalimbali. Kila mmoja ana plan yake. Kuna wale wana plan watoto wao kwenda kuwaficha. Akawaambia no, nenda waambie hivi, mimi nikiwa Mungu akanena ama, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi. Mungu anajua mawazo yake, ile anawaza juu yako siku ya leo. Najua una mawazo nyingi sana. Kama sasa tangazo imeingia, ukiangalia moyo wa watu wengi sana, wengine wameenda chini, wanajiuliza nitatoa wapi, nitafanya nini? Mwingine anaangalia anasema mimi sasa next Sunday sitakuja. Mwingine anaangalia anaona mimi sasa sijui hapa kutakuwa namna gani. Kwani kanisa ali understand vile tunapitia maneno magumu. Haya ndio maneno ilikuwa katika Israeli. Na ndio naye Mungu akanena akasema ya kwamba mimi nikiwa Mungu na yajua mawazo yangu yale mimi nawazia. Hata kama umetangaziwa, kuna mawazo Mungu naye anawaza juu yako. Haleluya. Wewe unaangalia unaona kila kitu imefika mwisho, lakini Mungu ana mawazo juu yako. Hakuna kitu kizuri kama msasi. Mungu ni msasi mwema. Wakati unaona hata familia sometimes kama vile Muli, kuna story amepeana hapa ya wakiwa kule ushago, kulifanyika kukawa na njaa, na mama yake alikuwa anataka wakule ugali vizuri, naye Muli kwa kimbelembele yake hakutaka kujua sabuni, unga, alisema unga ni unga. I think ni vile Alisomeshwa na ticha wake, unga ni unga, lakini kuna unga ya ngano, unga ya hata mchanga, hii mchanga si ni unga? Haleluya, haleluya. Kuna ya mahindi. Alienda akachukua sabuni, naye mama yake akachukua, akijua mtoto wangu plani yake kama yangu ya wale ugali itakuwa sawa. Muli najua alikuwa anapeleka haraka haraka ndiye aende akacheze. Hakuangalia, hakushughulika, alienda akapeana unga. Mama yake naye akajua my son ako very normal 100%. Hallelujah. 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 Naye akachukua akaweka unga ndani ya unga. Kumbe hii ilikuwa unga sabuni, unga ugali. Ikataa kuelewana. Ikakoroa, ikakoroa, ikatoa povu. Nina imani hata mama alistuka, akaona hii kama si miracle ni magic. Aliona kitu hajawahi kuona. Anda huku tumalizia. Nina imani hamkulala njaa. Haleluya. Mama alikuwa na plan nzuri juu ya familia yake. Hata kama unga iliharibika, walikula. The same plans ndio Mungu aliye naye siku ya leo juu ya maisha yetu. Hata kama kumeharibika, hata kama kuko vile kulivyo, Mungu ana mpango mwema juu yetu. Ndio anasema, asema Bwana ni mawazo ya amani. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Ni mawazo ya mawazo nini? Mungu anawaza maneno mazuri juu yako, mawazo ya amani. Yale maneno itakuletea amani katika maisha yako. You know, amani inaletwa ni maneno mazuri. Wakati ule tunaomba tumekuja vizuri, tupesa tumepatikana, hakuna mgonjwa kwenu, tufundi iko poa, pale pale watoto wanaenda shule wanakuja namba 1, pale pale ushago kule nyumba imesa, ng'ombe imesa watoto wanne, pale pale umekaakaa, umepigiwa simu, umeambia kijana yako anatakikana kazi mahali, ukikaakaa visa ndio hii, yeah, maneno inakuwa mzuri, ukikaakaa green card ndio hiyo, unaambia kwamba umekula na unakulanga. Haleluya, maneno inakuwa mzuri, unasikia peace ya akili yako ni ya moyo wako. Mungu anatuwasa maneno ya amani kuanzia leo. Haleluya. Mungu anatuwaza mawazo mazuri, tena si tu mazuri, ya amani, na anakoti pale vizuri ndio tuelewe. Ni mawazo ya amani, wala si mabaya. Mabaya inatoka kwa nini? Mungu hatuwazi maneno mabaya. Hakuna mzazi anawaza mtoto wake maneno mabaya. Mzazi wote anawaza maneno mazuri, na Jehova anatuwaza maneno mazuri na ya amani. Haleluya. Kuna ile plans umepanga, lakini Mungu yeye amepanga yake juu ya ile umepanga. Umepanga yako, yake ni mazuri kuliko yako. Kuna ile Mungu amekutengenezea. Mungu amekutengenezea mazuri kuliko ile wewe umetengeneza. Ndio unaona ya kwamba Mungu ni baba aliye mzuri, baba anatupenda. Amen. Waisraeli walikuwa wamekosa tumaini. Kama saa hii watu wamekosa tumaini. Ukifungua YouTube ni unabii inatolewa ya uoga. Those are the plans of Satan. Ati kutakuwa huku, kutakuwa vile, kutakuwa hivi, mpaka unaogopa. Ukiangalia nchi vile imekaa, wale wako Amerika, kuna ile plan ya president, the new president yule ameingia, ana plan zake. Nataka kusema hivi, ana plan zake, na Jehova mwenye nguvu ana plan zake. In Jesus mighty name. Hakuna mmoja aliye nchi ya Amerika aliyeingiza miguu yake hapa atakayerudishwa in Jesus name. Hallelujah. Nobody in Jesus name. Nobody in the name of Jesus. Hallelujah. Because God has a plan for us. Hallelujah. Mungu ana mpango mwema. Wakati mwingine tunakosa usingizi sababu tunapanga maneno yetu, unaangalia unaona nilipanga kama ikaharibika. Kuna watu nao wanakuwa na plan zao, unakuta ya kwamba anakuletea plani mbaya. Wakati mwingine unakosa appetite.
Wakati mwingine unakuta ya kwamba unakosa amani because kuna watu wamekuplania plani mbaya. Huyu anaongea yako hivi, unaletewa habari hapa, waachana na hiyo maneno yote from today in Jesus name. There is somebody somewhere here. Hapa hapa, na ako mbinguni, na ako kule, ako all over, anaitwa Jehova. Ameplan plan nzuri juu ya maisha yako na kila kitu itakuwa sawa. Hiyo hii ingine yote inaisha. Plan ya Mungu ndio imebaki. Yeye akuplani, there's no plan anakuplania vibaya. Ana plan maneno mazuri tena ikaleta amani katika maisha yako. Haleluya. Amani katika maisha yako. Maybe ukija ulikuwa umekosa tumaini, nakupa tumaini siku ya leo. There is somebody somewhere there. Kuna mtu, kuna Mungu aliye pale juu mwenye kutuplania. Wote aliplania mbaya, my friend. Mungu naye ana plani yake. Yako itakataa kusucceed. Yako hainiletei amani, lakini ya Jehova inaniletea amani. Haleluya. Chuki zako, madharau yako, hakuna mahali itanifikisha. Ni saa hii tu, siku mbili tatu, Mungu aingize plan zake nipate amani in Jesus name. Usije kukoseshwa amani na mwanadamu. Haleluya. Unajua ni kwa nini? Wewe kuna mambo unastahili kufanya, ndio kuna mambo matatu nitakufundisha siku ya leo. Ndio all the plans zile Jehova amekuplania iweze kukamilika. Hebu niwekee Mika chapter 6. Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Haleluya. Haleluya. Mwanadamu, Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Nataka saa hii tuanze kufikiria maneno mema in Jesus name. Haleluya. Maadui walikuwa wamekuplania mabaya, lakini Jehova ana plani mazuri. Kuna mawazo mazuri Jehova amekuplania. Amewaza juu yako. Anaijua vizuri sana. Wachana na watu. Wachana. Unajua maadui wanaishi wakiplani usiku na mchana vile watakuangamiza. Wanaenda kuachia usiku na mchana. Wengine wanatumia midomo yao ndio waharibu jina lako. Wengine wana plan zao vile watakung'oa hata ukufe pamoja na familia. Wengine hawataki kuona watoto wako wakiwa the way they are today. Wengine wana chuki. Hallelujah. But Jehova anakuambia hivi, yeye anajua kile umeplan juu ya huu mwaka wa 2025. Anajua. Yeye mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Na Bwana anataka nini kwako? Ni nini Mungu anataka kwako? Ndio plans zile amekuplania ikamilike. Anataka namba 1, uwe mwenye kutenda haki. Justice. Kutenda haki. Utendee haki watu wote. Uwe somebody genuine. Kutenda haki. Ndio the plans zile Jehova ametuplania ikamilike. Uwe mwenye haki. Ukiajiriwa kazi wacha kuiba. Ukiambia jambo wacha kwenda kulibadilisha. Wacha kutesa mwenye haki. Usiongee uongo juu ya mtu fulani. Usitese mtu yoyote. Hurumia yule mtu. That is number one. Hii ndio unaona mara nyingi plans za watu, I mean plans za Mungu haikamiliki juu ya wanadamu. Unakuta wewe si mwenye haki, unatumwa unaenda unaongea uongo. Unadanganya uongo mpaka unadanganya ule mtu anakujali. Wajua kuna watu huchokesha the destiny connectors. Kuna watu wengine hawaelewi anything. They are just, wewe unasaidiwa. Hebu niwekee kale kama mnyama uone vile watu wanaishi. Huyu anakuokoa na wewe unataka kumrarua. Huyu anakufikiria mazuri. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka tuangalie hii leopard inaokolewa.
Iko kwa shimo na wanadamu wanaona ya kwamba iko karibu itakufa. Wanadamu sio picha bwana, tulisema kamera haitembei. Oh. Ilikuwa inatolewa wa shimo, inaangamiza wale wanaiokoa. Kuna watu wa aina hii. Angalia, ilikuwa wa shimo, ingekufa. Yule anaiokoa anakimbishana naye sasa, anabaki akiwa nyama. Hii ndiyo maisha ya mwanadamu. Unaokoa mtu, unataka mtu awe sawa, anakuwa adui yako. Angalia vile tunahangaishwa na watu, vile tunahangaishwa na adui. Na wewe ulikuwa unamuokoa ili asikufe, lakini yeye understand anything. Tumekaa kama wanyama, my friend. Jina la Bwana liinuliwe. Tumekuwa wanyama mpaka unakuta wanatumia nguvu sasa kulingana na ujuzi walio naye, inadungwa sindano ndio itulie, ndio ibebe ipelekwe mahali kwingine. Why? Wanadamu wanakaa kama the plan. Hallelujah. Plan ya hawa madaktari au hawa waokoaji ni hii simba au hiyo leopard asikufe. Tuko pamoja? Jehova anakuja anatueleza maneno, anatupatia mawaidha ndio tusiangamie. Rafiki yako anakungaji vizuri ndio usiangamie, lakini wewe unamrarua mpaka anakosa njia. Angalia, mnyama haelewi anything, angeachiliwa angekufa. Yeye anataka kuua, yule anamuokoa. Asubuhi ya leo ningependa ya kwamba ujue ni nani your destiny connected in your life. Wakati ule anakuconnect, kuna watu watakangi, ukimwambia kitu mnakuwa maadui. Alikuwa anamuokoa. Haleluya. Haleluya. Juzi nilipatana na mwanaume hapa, sorry kuongea vitu vingine. Alikuwa msipija shika vizuri, vifungo bija shika vizuri. Jamaa ako kama kiwanja ya mpira. Watu wanamwangalia wanacheka. Ai, nikauliza huyu mtu, wacha niende nimuone. Nikamwambia bwana, tengeneza. Nisikia mama Kagura anasema anduka. Funga anduka. Oh, kumbuki. Ilikuwa tu or something. Haleluya. Akasema, akaambia funga anduka. Nikamwambia bwana, funga anduka. Aliniuliza, you are so stupid. Ulikuwa unaangalia wapi uniangalie? Alinitusi, nikaondoka nikaenda, nikauliza, nilienda nikijiuliza sasa, ni nani mzuri sincerely? Ni mimi nimemwondolea aibu au ni wao wanamcheka? Mimi nikaondoka nikaenda. Nikaona kama mwenda wazimu. Nikaulizia watu huyu ni mtu aina gani? Nikaambia huyu jamaa ni driver matatu hapa 40, I mean 44. Mtu aliye normal ananiuliza ulikuwa unaangalia wapi? Ukiona. Haleluya. Sikutaka kumexplainia sababu niliona watu wanacheka. Mimi nilikuwa namhurumia. Alinikemea ile yenye kuonekana. Nikasikia nikiwa very sorry, nikaambia Jehova, sitakataa kuambia watu mahali shida siko. Nitakuwa nawaambia na kemewa. Haleluya. Niliraruliwa, wacha nikwambie. Mpaka watu walikuwa wanamuuliza, wewe uko na akili? Karibu ataandikiwa hapa West. We, Mama Shiro, kata hiyo kitambaa huko kinamsumbua. Mkatie inagusa yeye. Haleluya. Tuko pamoja. So number one, tuwe wenye haki. Ukitaka plani za Mungu ikamilike juu ya maisha yako, uwe haki. Number two, my friend, umetoka huko.
Rudi kwangu. Number 2, kupenda rehema. Love mercy. Mine na kupenda rehema. Love mercy. Uhurumie watu. Ukitaka wewe Mungu plan zile amekuplania akukamilishie, huwa mtu akuhurumia wengine. Have love mercy. Penda kuhurumia watu. Rehema. Unarehemesha wengine, unawahurumia. Si ukiona mtu akiwa na shida unamchallenge. No, hapana. Si vizuri. Hurumia watu bwana, aliye na shida. Na wewe wakati ule unahurumiwa, wacha kuact like an animal. Ndio pamoja. Hata unaweza kupatia mtu kitu, aseme sasa alikuwa ananipatia hii na mimi sio standard yake na kuna njaa. Kuna mwanamke the other day tuliona wa TV alijengua nyumba, alikataa kuingia pande za Nakuru. Jina la Bwana liinuliwe. Na alikuwa hana mahali pa kulala, akasema hiyo sio standard yake. There are some people like walio kama huyo mwanamke. Unampatia kitu baraka, unambariki, anasema si standard yake. My friend, nikiwa na kiu hata unipatie na mkebe iliyo chafu, sitaangalia uchafu, nitaikunywa ili hiyo kiu iniondokee, nisonge niende. Hiyo festival, my friend, sina chochote na kuomba, nipe tu. Ukinipa hata kama kamera ruka kako na value, nitaenda kutengeneza na nitanunua mkate nitakula, hata kama ni nusu. Haleluya, haleluya. Tuwe watu wa kuhurumiana. Wakristo kuhurumiana ni ngumu, hakuna rehema. Unakuta wewe mtu ako na shida, maybe amefungua nyumba, sasa umepata topic ya kuongea. Na wewe unataka plans za Mungu siingie katika maisha yako. You never. Utakuwa unaenda kinyume ya plans za Mungu. Mtu ameishi, maybe amerudi na nyuma yake nyingi. Badala umhurumia wakati amerudi kanisani, umepata story. Huyu ataenda, wewe hata una huruma. Na ndio naona na wewe unaishi pale tu. Miaka kuja, watu wanakuja wanabarikiwa, my friend, unabaki pale tu katika ile shida. Wewe ubadiliki. Mtu akiwa na shida, badala umhurumie, wewe sasa umepata maneno ya kuongea. Mtu akija tu, tuseme ni blouse moja amekuja naye ndiye alikuwa naye last week na hana ingine. Sasa wewe umepata topic. Unaona yule mama anakujanga na kabrouse kamoja. Ni sawa tu. Siku moja Jehova atamkumbuka. Maybe wewe unajiona kama umekamilika sababu una nguo nyingi, lakini yule ako kabrouse kamoja, ako katika plans za Jehova, very soon atasimamisha gari lake hapa. Ukiongea, haleluya, atafaulu katika maisha yake. Penda rehema. Penda rehema katika maisha yako. Ndio Mika anasema penda rehema na utaona baraka zake Mungu. Penda kuhurumia wengine. Ukiona mtu hana chakula mpe Bwana. Wacha kuongea maneno yake. Usione kama wewe unatembea kwa Jehova unaenda unarudi, ati sasa umepata upako wewe. Ukosi chakula. Who knows about tomorrow? Kila mmoja ana siku yake. Hatukuzaliwa siku moja. Kuna wale tulizaliwa nao siku moja na wako wamekufa. Wewe umebaki because Jehova anakupenda. Na vile anakupenda, usifikirie ni kwa ajili ya mazuri yako. Anakupenda just for nothing. Ushawahi kupenda mtu tu, hata hakuna faida unapata kwake, lakini tu unampenda, lakini naye anakudharau. Jina la Bwana liinuliwe. Penda kanisa kutoka leo. Haleluya. Ukikuta msumari imetoka pale, rudisha Bwana. Penda rehema. Hiyo msumari usiseme una mtoto hapa kanisani. Unaweza kwenda ukirudi usahau ikudunge. Toa. Ukikuta kiti imevunjika hapo, niwekwa by mistake. My friend, ondoa hiyo kiti. Wacha kusema itaondolewa na wale wanaondoanga.
Hakuna mtu ameajiriwa hapa. Sisi sote tunajitolea kwa ajili ya neema yake Mungu. Haleluya. Haleluya. Huwa mnalipa mshahara kiasi gani? Hii inakujaga every Saturday, inakujaga nakimbia kama mtoto kadogo. Every Sunday. Natoka hapa nilikuwa nimechoka na sweat. Wewe unapewa mshahara gani kukuja kanisani? Kama sasa unaambia utoe ndiposa tufanye mambo mawili matatu, unalipwa na nani? Kuna ule atakulipa in Jesus name. Tukaeni katika mpango na mpangilio wa Mungu. God has a good plan for you. Na usiharibu plan za Mungu. Kuna watu waliharibu, tutakuja kuangalia wale waliharibu. Walikuwa wameitwa wakaharibu plan zao, baraka ikaenda. Kuna watu unakuta hapa kanisani wanabarikiwa, au kule nyumbani unakuta Mungu alikuwa amekubariki sana, kwako ukawa na nyumba nzuri, mkakaa na bwana yako mzuri, ukawa mkora mkora, saa hii unahangaika, unateseka. Penda rehema, naye rehema itakupenda. Penda kuhurumia watu, hata kama una chochote. Ukisikia mtu ako na shida, hakuna kitu inastahili itoke ndani ya moyo wako. Muhurumie, sema kama ningekuwa na kitu ningemsaidia. Utapewa na utasaidia wengi in Jesus name. Hallelujah. Kile unapenda kutendewa au kufanyiwa, fanyia wengine, na utaona Mungu akikutenda naye mema. Number 3, kuna kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako, kunyenyekea. Principle number 3 ndio plan za Mungu ikamilike katika maisha yetu. Kunyenyekea. Kuna mtu hapo unaweza tuseme tumeambia tubaki kama vile tumeambia tubaki, au hata kuelewa, anatoka, unamwambia dada, tumeambia tubaki, akurushia mikono na aende, bila kujua ya kwamba anarusha mikono katika nyumba ya Mungu. Huko unamwambia abaki sababu ya nyumba yako, huko unamwambia abaki sababu umpatie watoto wako, akupatie pesa za kununulia watoto wako chakula, ni kwa ajili ya nyumba ya Mungu yule amemweka kuwa hai. Ndio unaona hata leo people are very busy. Hii mwaka tusipojihadhari wengi wataumia. Wala watatoka katika plani za Mungu wataumia. Wewe unafikiri unapitia hapa, naye mpango wa Mungu ni hapa. Haleluya. Mungu anasema hivi, pitia hapa, na unapitia pale straight, unaumia. Kuna mpango wa Mungu ule Mungu ametupangia. Kunyenyekea. Tuwe wanyenyekea kutoka leo. Haleluya. Haleluya. Tuwe watu wa kunyenyekea from today in Jesus name. Humbleness. Hebu niwekee Isaiah 61. Weka pale Isaiah 61. Isaiah 61. Roho wa Bwana Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Haleluya. Hiyo ndio neno Mungu anataka siku ya leo. Wanyenyekevu. Kristo amekuja kuhubiria wakina nani? Wanyenyekevu. Watu walio na hiyo karama ya kunyenyekea wanaendaga mbali, mbali sana. Mungu hayuko pamoja na wenye fujo, wenye kunyenyekea. Ile watu siku hizi ulimwengu wanaita brainwash. Wanasema ati hiyo ni brainwash, ati mna brainwashiwa. Do you know, sijui kama tunaelewa. Do you know Mungu akuhitaji? Do you think Mungu anakuhitaji wewe? Halo? Halo? Unafikiria Mungu anatuhitaji? Haleluya.
Ningependa yule anafikiria Mungu anatuhitaji asimame atuambie anatuhitaji kwa nini. Mbinguni anaibiwa, my friend, praise and worship. Usipraise, kama mta praise Mungu, Mungu amhitaji. Praise and worship, naendelea mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Kuna wale wanyama wale wanasemekana wako kule mbinguni. Wale wamejaa macho yote. Wanainama wanasema Hosana, Hosana. Aliyeketi katika kiti cha enzi, kilio kikuu kilio takatifu, kiti cha ufalme, hainuliwe na tukuzwe milele. Haleluya. Hawa ni wahubiri. Mliokataa kuhubiri, unafikiria Mungu unamhubiri. Hey my God. Sasa unahubiria Mungu aokoke? Sasa wao utaombea Mungu apate nini? Anasema dhahabu na fedha ni zake. Imagine sisi tuna nini Mungu? You can never mock God at all in Jesus' name. You can't. Mungu hakuna kitu Mungu anataka kwetu. Sisi ndio tunamhitaji, my friend. Hello. Hello. Sisi ndio tunahitaji Mungu. Mimi sitafanyia hiyo Mungu kazi. My friend. Siku moja masiku, maandiko nasema itakuja kama ngisa. Utajikuta kwa kitanda ya hospitali pale. Ukiwa hujielewi. Ndio jua Mungu akuhitaji. Nasikia daktari anasema tumejaribu dawa hii na hii, tumecombine hizi dawa hii antibiotics nne, haingii vizuri. Huyu mtu sasa tutafanya nini? Twendeni tuweke kama mkutano pale kwa ofisi tufanye analysis ya hii shida, tujue tutafanya nini. Saa hiyo hata hujielewi. Haleluya. Hapo ndio unaanza kusema Mungu nikumbuke. Mungu anakuuliza kanisa uliacha kwa nini? Unanyamaza. Mungu nikumbuke. Ile kazi nilikupatia kufanya kanisani uliacha kwa nini? Unanyamaza. Mungu nikumbuke. Mungu anakuuliza kwa akili yako. Nilikuambia unijengee ulete mabati ulikataa. Sasa nataka nikumbuke. Ni kitu gani kitafanya nikukumbuke? Unanyamaza. Hallelujah. My friend, tuwe wanyenyekevu kutoka leo in Jesus name. Kuna wale wanakuwa mresho, wanaoshwa akili zao ni wale hawana akili. Wewe ni mtu amesoma. Tuko pamoja. Ni nani anakuambia ukule? Unaweza kuambia ukule chura na nani wewe? Mhubiri hakuli chura lakini unaambia wewe kula. Tunaambia mna nikumbushwa na pastors. Unajua ni mahali tulikuwa tunasema sasa hata wakisoma wakatukuta tumenunua gari. My friend, walimaliza wakanunua maroli. Na sisi tunakuwa mahokas. Sema hoka. Tubadilike kutoka tubadilishwe maisha kutoka leo in Jesus name. Badala kukuta wateja wetu watukute katika jina la Yesu. Lazima Mungu atatengeneza maneno opposite siku ya leo. Hallelujah. Those are the three principles sisi zinaweza kufanya ubarikiwe. Plans za Mungu zikamilike. Kuna watu, mtu kama katika kitabu cha First Samuel chapter 16 verse 7, kuna mtu anaitwa Daudi. Alikuwa na spirit of humbleness, kunyenyekea kwingi sana, ndio ilifanya Jehova amuite. Alikuwa na God's guidance, alikuwa na ngojea au Mungu alikuwa na mgadi vizuri sana, na alikuwa anasikia. Wengine Mungu anakuambia pitia pale, unasema hapana, mimi nitapitia hapa. Mungu anakuambia ngojea hapa, unamwambia Jehova naenda kukungojea pale, kama Rutu. Rutu anaambiwa na Jehova, malaika anakuja anamuokoa vizuri sana. A very good example ya watu wale hawataki kugaidiwa na Mungu. Rutu anaambiwa na Mungu na malaika, tunataka kumaliza Sodoma na Gomora, hii miji mbili dhambi zao zimefikia Mungu mbinguni. Fanya hivi, ondoka uende kwa nchi ile nchi fulani pale, ile kijiji ukae pale. Naye akasema hapana, nikubali niende Wapi? Katika hapa katauni kako hapa kanaitwa Swari. Mungu anataka aende hapa, naye Rutu anasema nataka kwenda hapa. Kuna watu wanaishi wakiargue na Mungu. Mungu anakuambia hivi na una sababu yako. Your own reasons. No, I mean Rutu, wale malaika waliachana naye. Akaambia okay, fanya hivi. Nimepatia conditions. Condition moja. Msiangalie nyuma. Msije kuona kile kitendo inatendeka. Ondokeni mkiangalia mahali mnaenda, mahali mmesema swali, endeni direct. Bibi yake na kimbelembele yake. Ndio huyo anaenda anaangalia nyuma. Kuangalia nyuma hata waleo wale wanaenda huko, naomba miaka inakuja tutaenda Israeli Jesus name. Niko na that plan na nina imani Jehova ataitimiza. Haleluya. Mimi hujiuliza swali, watu wale wanaingiaga ndege kwani walizaliwa wapi? Wale tunasikia wameondoka wameenda huko, kwani wana masikio nne? Kuna Israeli tunaenda in Jesus name. Huko tunaenda kutembea katika jina la Yesu. Liwe liwalo, kuna Mungu aishie milele. Maandiko yanasema kila tutafungua hapa kitafungua mbinguni. In Jesus mighty name. One day tutatoka hapa mpaka yes. I mean sio yes. Hata huko tunaenda in Jesus name. Hallelujah. Alionekana ameangalia nyuma. Hata wa leo kimawa hicho kinaangalia Sodoma na Gomora. Kuna watu wanaangalianga, huwa wanaangalia mahali wanaenda kuangamiza. Mahali tu wanaenda hata mwambie usifanye, anaenda tu. Unamwambia usipita hii, usipitie hapa, anapitia hapa. Kwani ni nani? Hiyo ndio imekula Wakristo wengi. No guidance. Biblia tumeikataa, unagaidiwa na stori za wasee na maneno ya kweli na maneno ya kwetu ndio inatuguide. Baadaye tugaidiwa na Jehova. Mtu anaitwa David, Mungu alikuwa ameangalia roho yake, akaona ni mtu akona roho ina nini ya kunyenyekea na ni somebody unaweza kuguide. Do this and this, anasikia. Hallelujah. Na ndio vijana wote walipitia pale 12. Mtu wa Mungu alikuwa ameshika kapembe. Wa kwanza anapita, Mungu anamwambia hiyo ni kiburi baya, wacha kipite. Yo mwingine, yo mwingine. Ai, wakaisha 11. Akauliza kuna mwingine, Samueli akauliza kuna mwingine. Akaambia kuna kengine kako pale. Akasema kaitwe, kakapitia hapo. Akasema this is the man nilikuwa nangojea. Akamwagua mafuta. Haleluya. Haleluya. Kuna watu vichwa ngumu. Tulianza kuwa vichwa ngumu kutoka nyumbani. Kanisani Nairobi ni vichwa ngumu. Kazini ni vichwa ngumu. There is nobody who can guide you. So unakuta unapotelea tu. So David alikuwa na spirit of humbleness. Alikuwa somebody who can be guided. Alikuwa anatukuza Mungu. All the time alikuwa anatukuza Mungu wake. Ungesikia akiongea maneno fake, ati mashinda sijui nini. Kila wakati alikuwa yeye anasema glory to God. Hallelujah. Alikuwa ana glorify Mungu wake usiku na mchana. Na ndio unaona Zaburi yote inaongea maneno ya kuglorify Mungu wetu aliye juu mbinguni. Alikuwa somebody alikuwa na moyo wa courage. Hata wakati ule yeye anasikia hana nguvu, anasikia hana nguvu ya kuenda mahali, anaenda. Kuna watu wanasikia kabisa mimi leo sisikii kwenda church, analala. Wewe huwezi, plans za Mungu itaingia. Zile plans Mungu amekuplania ni ngumu sana. Unasikia kabisa mimi sitaamka na unalala. Alikuwa mwaminifu, moyo ya kuaminika, a faithful heart. Kuna vitu Jehova aliangalia akaona huyu atakuwa mfalme wa Israeli.
Kuna vitu Mungu anaangalia akikupatia kazi. Kuna vitu Mungu anaangalia akikuokoa. Akarudi tena, alikuwa anatafuta utakatifu siku na mchana, holiness. Hiyo ndio ilifanya Daudi aitwe. Kuna mama anaitwa Joseph, mama wa Moses. Hiyo mama alikuwa ajabu sana. Alizaa Moses wakati ule kulikuwa na shida kubwa sana. Wakati ule Egypt yote hakuna mtoto wa kijana Mwibrania alikuwa amepewa barua ya kuishi. Wote walikuwa na uawa. Hiyo mwanamke alikuwa number 1, alikuwa na imani nzito sana. Akasema, ho mtoto wangu huyu aliye mrembo hivi hata uawa, huu utaenda kuficha, I better die. Kuna watu, let me tell you, usipo risk life yako, you will never succeed in your life. You will never. Tunaishi katika maisha ya kuriski na ndio tuna succeed. Unaenda unakopa pesa hata hujui kama itatokea. Unaweka biashara, unakuwa milionea. Unaenda mnapatana na mchana au kijana hata mjuani, si wa kweli. Mnaongea na kuoa na mnaishi, mnapata watoto, wanakuwa wengine ministers, wengine presidents. You are just, lazima turiski katika maisha yetu. Hallelujah. Usipo risk, let me tell you, ukiangalia ile gari mnaamini tairi ni sam, ni nini? Tairi ni marabas, ni ngozi. Inaitwa nini? Tairi hii za magari inawekwa pumzi. Brakes, my friend, ni kamba. Hallelujah. Kuna tu vitu tunaita kwa ball joint. Kanaendaga hivi vile kanataka. Kakichomoka kidogo, my friend. Somersault. Kichakani au kwa mtaro. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Hebu angalia yule anafunga macho aliye karibu na wewe, mwambie amena. Mwambie amina. Hallelujah. Unajua ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu huwezi kulala, usingizi weka patikana. Hiyo watu wanakuja na mwili. All the time ukiona unashikwa na usingizi na unalala na ukalingana uko ndani ya mwili. Tunahitaji tuingie ndani ya Roho Mtakatifu. Ukiingia ndani ya Roho Mtakatifu hakuna kuchoka. Hallelujah. Huyu mama alikuwa na ujasiri wa ajabu. Number one, kila kilifanya afanye hivi ni ujasiri. Akasema, I better die. Watanipeleka wapi? Farao Herode atanipeleka, Farao atanipeleka wapi? Huyu mtoto wangu naficha hata uawa. Mungu akaangalia tu mbinguni, huyu mwanamke huyu. All the plans vile nimeplan nitakamilisha ya huyu mtoto wake. He will be a good leader na ataandikwa katika vitabu. Watu watakuwa wanasoma historia juu yake. Akaandikwa because ya courage alikuwa nayo. Hakujali. Alisema I better die kwa ajili ya mtoto wangu. Wacheni tuseme we better die sababu ya Kristo. That courage ndio Jehova anataka. Ndio the plans zile ameplania ingie. I better die. Hallelujah. Hallelujah. Njeki wakati kuanza ilikuwa na mchezo. Tulibatiza watu 250. The next day kulikuwa na case. Ni mimi nilibaki nikienda kwa hiyo kesi ya huyo pastors. Walikuwa wananiambia ati nitafungwa. Nikasema nitafungwa pamoja nao. Siwezi kuwaachilia. Mtu tumekula na ukuja pamoja nao. Siwezi. I better die. Nilikuwa natoka hapa naenda Thika na pesa za kukopa. Mama Shiro, Mama Kagoro barikiweni sana. Mlinisupport na kumbukanga. Mlinisupport na pesa sana. Fare kwenda Thika ilikuwa ngumu sana. Mama Solomon, God bless you. Tulitumia kuku zake, kuku 250. Pesa zote tuliuza kwa ajili ya hao wandugu. Akabaki akiwa na chochote. Jehova anakuja kulipa very soon, Jesus name. Hallelujah. But do you know, wakati walitoka walikuja wakanitusi. Nilienda nikastakiwa, Ikasemekana ati nilikuwa nafanya kazi na polisi, mahali sijawahi kuenda mimi, mahali nilistakiwa yule mkubwa ati ni mimi niliwashikisha, na mimi sikuwa huko. Niliwaambia mimi ni pastor, endeni mwambie yule ameniita, mimi si pastor wa kuitwa na mdomo wa kutumaniwa. Niandikiwe barua mzuri sana na iwekwe stamp ya hiyo ofisi na iwekwe sahihi, nitaenda. I think wakati huyo mtu aliambiwa, walikuwa wameenda kupeana pesa nami niwekwe ndani. Baada ya kuwatoa ndio nimekuambia kuna watu wa jamaa bwana. Jamaa nilikuwa naenda na wanunua mikate na wapelekea maziwa nini every day. At the end of the day nilionekana hata saa hii wanisalimiangi, hata walitoka wakaenda. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini nashukuru Mungu sababu hata nikikosa kuonekana wanasimamanga kanisani wanasema Bwana asifiwe. Tulikuwa tumefungwa lakini tulitolewa na Jehova. Jina la Bwana liinuliwe. Afadhali tukose, Baba yetu aliye juu mbinguni aonekane. Alikuwa somebody prayerful, mtu alikuwa anaomba sana. Mama ya Moses wakati alipeleka mtoto pale, alikuwa anaomba akiambia Jehova, linda mtoto wangu. Anatuma sister yake, linda mtoto wangu. Anatuma sister yake, linda mtoto wangu. Na ule mtoto unajua alikuwa amewekwa kwa maji. My friend, ukiangalia River Nile, crocodiles, hippos, hippopotamus zimejaa. Shida ni nyingi. Na hapo hapo aliweka hapo, anajua ndio binti Farao alikuwa anakuja kuogelea, my friend. Lakini hakuogopa sababu alikuwa ameamini maombi yake. The plans of God ikakamilika sababu ya jina la Baba aliye juu mbinguni. Tusije kuondokea mipango ya Mungu from today in Jesus name. Hallelujah. Alikuwa mwamini, I mean, alikuwa somebody obedient. Mtiifu. Alikuwa somebody, alikuwa mtiifu. Alikuwa na akili yake, alikuwa anaitii vile namwambia na alifanya. No, come Jesus. Yaani ukiona wale watu wamesucceed katika Biblia, these are the, haya ndio mambo walikuwa naye na ndio wamefanya waandikwa katika Biblia. Katika historia ya JECH Workers Centre, utaandikwa wapi wewe? Utaandikwa wapi? Utawekwa wapi? Ulikuja ukapiga kinanda mwaka moja ukachomoka ukitusiana. Yeye inaandikwa, itakaa kwa historia. Hallelujah. Hallelujah. Mbrada kama Mwangi, hii kamera ni yake Bwana. Ndio tunatumia siku ya leo. Yeye anajitolea, hii ni sadaka yake. Na achoki. Na wewe unatoa ngiri moja. Mpaka juzi ukachapwa na mzee sababu uliona. Ngiri moja kwa kanisa katoa. Ngiri moja, ngiri moja, ngiri moja, kakuliwa, ngiri moja, ngiri moja. Ngiri moja. Mpaka akakuuliza, my friend, ngiri moja twalile. Ashai, na korowata kairotire atia? Jina la Bwana liinuliwe. Hallelujah. Shida inatokea. So tukae kama Mama Moses from today in Jesus name. Hallelujah. Alikuwa somebody trust, alikuwa ameamini Mungu sana. Alikuwa ametrust Mungu 100%. My son Moses hatakufa. Imani yangu itakufa. Hata kama maadui wameinuka, I will not die. Hata kama imepangwa nini, Jehova atanishindania. Hallelujah. Mtoto wangu hataishi. Na kutoka pale ushindi ikapatikana mkubwa sana. Kulikuwa na mtu anaitwa Hana. Katika kitabu ya First Samuel chapter 1. Alikuwa muombaji Hana. Alikuwa somebody promisable. Hakuwa kama sisi tuna promise mpaka Mungu. Tunarudi tunaruka. Alikuwa na promise Mungu anatimiza. Akisema nitafanya anafanya. Lakini sisi huwa tuna promise Mungu wakati ule tuko na shida. Ndio unaona nafasi umepewa. Huwa una promise Mungu anakufanyia muujiza, anakutendea muujiza na anakupatia nafasi aone kama utabadilika. Akikaa kaa akiona ubadiliki anaachana na wewe. Unachapa vile nasikia watu wanasema kuchapa. Hallelujah. Hallelujah.
Mwathani agocwo. Atukuzwe Bwana Yesu. Hana alikuwa muombaji, alikuwa promise, alikuwa mtu wa kupromise kitu na anatenda. Alikuwa amejaa imani. Hata kama Penina alikuwa anamwambia, "Hey, wewe tasa unafikiri utazaa nani? Wewe sasa Yesu usae mbuzi." Analia, analia, anasema, "But I know this. All the plan my God has planned for me, itafaulu in Jesus' name." Wewe ni tusi tu. Hakuwa anamrudishia, ni tusi tu. Penina ni tusi tu. Ni sawa tu, niite tasa. But I know one day, one time, nitashika mtoto wangu na atakaa kama wako. Wangu atanivukisha mpaka. I will go far in Jesus' name. Nitatendewe miujiza. O mtoto wangu. Anaambia wewe usae nini wewe? Hata unaweza kupata mtoto wewe. Hata Bwana anakuchukia sana. Haleluya. Wajua wakati ule tumepata shinda au wakati ule tuko katika majaribu, watu wanasemanga huwa tumechukiwa na Mungu. But Mungu anatupenda the way we are. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Dathan na Kora. Mungu alikuwa amewaplania wafike Kanani. Katika kitabu ya Exodus hawakufika. Kuna wengi wameplaniwa na Mungu plans za kufaulu wafike mahali baraka zao siko, lakini hawatafika sababu walipinga Musa. Kuna watu wanapinga hata mipango ya kanisa. Mpango ni mzuri, anasema hiyo sio mzuri. Hautafika mahali, my friend. Dathan na Kora hawakufika na watoto wao. Waliambukisha mpaka watu wengine, mpaka wakafanya watu wengine wakakufa just for nothing. Hallelujah. Hallelujah. Kulikuwa na mwanamke alikuwa sister to Moses, alikuwa anaitwa Miriam. Mdomo mdomo. Alikuwa anaona ka kitu kidogo anapanua. Mdomo hii. Nakwambia sio mwanamke alikuwa hatari. Wacha vile alikuwa anaimba. Unajua alivuka Red Sea akachukua tarumbeta, akasema hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Akasema Bwana ni Mungu wa majeshi, atendaye, apendaye, anatenda, sababu yeye ni Mungu. Tumeshinda maadui yetu, tumevuka Baba, sababu ya jina. Akaimba, akaimba. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Hallelujah. Moses alikuwa amesema sitaenda na hiki kisichana ya Farao, akakitupa huko, hata kushughulika na hiki mtu. Kuna kaupendo kake alikuwa ameweka msituni mahali. Wakienda akawaambia watu hold on, kaeni hapa kidogo nikuje. Alikuja na mama pamoja na mtoto. Miriam na mdomo yake ndio huyu. Unajua kuna watu hawana limit. Sasa huyu anatuambia nini? Si alikuwa na bibi mwingine huko na huyu ni mwingine. Na siseme hivyo muende mkaoane. Wacha kusema pastor alisema. Mimi sikusema, naongea maneno ya Miriam. Haleluya. Haleluya. Wacha nikwambie mdomo ikapigwa, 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 ikapigwa. Tuko pamoja. Mwisho alishikwa na ukoma. Kuna watu wanashikwa na mashinda, na mashinda ile inafanya wagojeke au wapate shinda iwahusu. Haleluya. Ulimwengu ilijikuta siku nyingine, sijui miaka miwili imeisha au tatu, ikajivuta ikajivuta, inakuwa na fujo wakati mwingine. Kile huku huku bwana Naivasha kulipasuka. Kimutaro mpaka hata barabara hakuna gari ilienda Naivasha hata Nakuru hiyo mwaka. Hiyo masiku. Na karibu akangojea kikatengenezwa. Haleluya. Haleluya. Na unasikia mwingine anakuta wewe Nakuru, wewe Rift Valley wewe. Rift Valley ikuhusu hata una shamba huko. Kuna watu wanaumia kwa vitu wahusu.
Nasikia watu wanaongea maneno ya pasta mahali, ni kama pasta si mtu. Kwa maana maybe umesikia watu wakiongea nao wanaongezea. Unapata ukoma kama Mungu ulikuwa umebakisha hapo ubarikiwe. Unakuta baraka inarudishwa nyuma. Kama Mungu alikuwa anasema sasa leo ndio nakubariki. Ikifikia saa 8, my friend, umefanya mabaya. Mungu amekusahau. Kama Miriam. Kulikuwa na mtu anaitwa King Saul. Mfalme Sauli alikuwa amechaguliwa na Mungu. Maandiko yanasema katika Israeli hakukuwa na mwanaume handsome kama King Saul. He was so handsome. Wacha vile nasikia wasichana wakisema nataka sijui dark, sijui dark brown, sijui. Hiyo ni historia. Hiyo black, hiyo black brown sijui nini, sijui toro. Hiyo atakugonga utakuja laini. Siku hizi tunaangalia angalia na akili. Kuna principles za kuangalia mwanaume, ujue ni mwanaume na gani unachukua. Si urefu, ati ngoroni, ati ana meno ya dhahabu. Hiyo meno itakuuma my friend. Utakuja hapa kanisani ukiwa una hiki kapa. Haleluya. Ati sijui dark ground, sijui dark ground, sijui toro. Wapi my friend? Haleluya. Siku hizi watu wanaangalia roho. Angalia roho Bwana. Na tabia za mtu, huo ndio mtu. Siku hizi watu wanaelewa. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Halo. We mwembe iliyo barabarani imezaa sana. Ni nani hajaiona? Jesus, you are my King, my God. Hey. Saulo alikuwa na mpango, Mungu alikuwa na mpango mzuri sana, akamwasi, kaenda kutoa dhabihu ilikuwa yake. Samuel alichelewa, alienda akatoa ng'ombe akachinja. Samuel akamkuta. Mungu akamwambia, let me tell you my friends, dhambi la ukatili ni mbaya kama uchawi, na Mungu amekukataa. Akakataliwa from there, sababu alienda kinyume ya mpango na mipangilio ya Mungu. Kuna watu wanaenda kinyume ya mpango na mipangilio ya Mungu. Kama Mungu alikuwa anakuambia anakubariki, anaondoa baraka. So usiulize ni kwa nini baraka zangu zinakosa. Naenda kumaliza. There's somebody tunaita nani? Gehazi. Alikuwa mtumishi wa Elisha. The same katika kitabu cha Second Kings. Naye alipata tamaa kwenda kukula, kuchukua mali haikuwa yake. Plans zile alikuwa Mungu amemplania, akashikwa na ukoma ya mwingine. Kuna watu wanagonjekana magonjwa ya watu wengine. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna watu wanagonjeka magonjwa wengine. Unakuta wewe si mgonjwa, kwa kutoelewa kwako wewe unajiingiza katika shida, unagonjeka my friend, mpaka hata unagonjeka ukimwi. Ugonjwa sio yako, lakini wewe mwenyewe unajipeleka. Maandiko yanasema mtu mbaya huvuta shinda na kamba mpaka anaileta katika nyumba yake. Mtu mbaya anamkanga asubuhi, anawekea mkono kwa ukuta ndio aumwe na nyoka. Ugonjwa ilikuwa yako, wewe mwenyewe ndio umeenda kuichukua, haikuwa yako. Gehazi alishikwa na ugonjwa, kwanza ilikuwa imetoka mbali kwa Wafilisti, ikaja akashikwa naye. Jamaa isipokuwa ni vile alijua njia ya kutubu, akatubu, Jehova akamneemesha, akawekwa nje kama Miriam for 7 good days. Kuna watu wanapata umaskini, unadanganywa na mtu nakwambia nitakusaidia. Hata hawa wasichana wengine wanapotea na vijana.
Ni uongo tu wanadanganywa. Naambia sijui tuende huko ati tutafanya. At the end of the day unakusikia mtu ameuawa. We have to think. Ya mwisho, sababu ya masaa, kuna mtu anaitwa Judasi. Judasi alikuwa one of the wanafunzi Yesu alikuwa amechagua na alikuwa anampenda sana. Alimchagua in the right time, in the right place, na alikuwa anampenda sana. Akituma mitume wakafanya miujiza, Judasi alikuweko. Lakini Judasi alienda kinyume ya mpango na mpangilio wa Jehova. Yesu akamlaani. Akasema afadhali hata angezaliwa. Akiimagine the pain ile atapitia mbele ya mama yake. Mama yake aone akibeba msalaba, hiyo aibu yote, apigiliwe misumari, Maria akiwa pale. Akasikia uchungu mwingi sana. Akasema heri angezaliwa. Kuna watu huwa mara nyingine tunapitia pain kubwa sana juu yao, tunasema heri wangezaliwa. Maybe katika maisha yako kuna mtu amefanya ukapitia uchungu mwingi sana. Unashinda mlipatana naye wapi katika maisha yako? Because ulikuwa ubarikiwe, ungekuwa the way you are today, but there is someone alidanganya maisha yako. Wa leo unalia. Turudieni Jehova siku ya leo, Jesus name. Hallelujah. Turudi kwa Baba aliye juu mbinguni. Ana mashauri mazuri. Ana good plans ikamilike, ndiposa tukamalizie vizuri. Niwekee hiyo wimbo na kila mmoja ningependa karibia.